People, mko aje? Nimewa miss. I have missed you sana sana sana. You guys, if you are there watching without subscribing, hakikisha una subscribe kwa my channel because kama kawaida mabangas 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 kukichemka na waambia, eh? Mnakaa mko mbele ya kila kitu sawa sawa. Yes, and make sure you like the video, leave a comment, niambieni hapo chini what do you think, what do you think, eh? Kunaendelea kuchemka you guys, eh? If you are there na una watch na uja subscribe, hakikisha una subscribe hapa sawa sawa. Yes. So kuna hiki kimtu kinajiita Onyanja. Onyanja ni watchman wa OCS. So ni kama bodyguard tuseme. Huyu msee, isipokuwa tu ni venye alisanitiziwa, hatungekuwa tunajua ni yeye alihusika kubeba Dave. Na hatungejua kama wanashikania na OCS ndo Dave ashikwe. Hata time ya kwenda koti hadi ninashangaa, ai, kwani huyu msee si aseme mahali Dave ako? Na isitoshe OCS ashatoroka. OCS amehepa, hajulikani kwenye yako. Hata yeye mwenye huyu watchman yake anafaa kukuwa anajua OCS ako wapi cause ni boss wake. Mbona asikuwa anajua? Cause wanajua mipango zao, eh? Wanajua mipango zao. Huyu msee atoe pahali Dave ako. Wanafaa wamkanyage kanyage, aseme mahali Dave ako cause I don't think unaweza kuwa umebeba mtu and at the end of the day ukiulizwa pahali huyo mtu wako useme you don't know. Ai, kwani kunaendaga hivyo kweli? Nyi watu wangu, nimeona watu wapo kwa comments wanasema kuhusiana na hii jamaa inajiita Onyanja. Wanasema ya kwamba atoe mahali Dave ako. Wengine wanasema ati OCS alihepa cause alikuwa anajua Dave hana makosa. Unakumbuka time walikuwa wameingia kwa Dave? Time huyu msee anajiita Onyanja walikuwa wameingia kwa Dave na wakajifanya venye wanataka utafiti nini nini, na wanajijua wenyewe ni wakora wakora sugu. Nilikuwa tu ninajua hawa ni magaidi, na maana nilikuwa nimetulia tu nione venye watareact na hii kesi ya Dave cause wanahepa wanahepa. Huyu msee anajiita Onyanja hataki kusema mahali senior Dave ako, na anajua automatically, anajua hii si kitu ati anaekelewa. And isitoshe Elvis yeye mwenyewe aliona akibebwa. Hata hii time yenye walikuwa nang'ang'ana huko kwa nyumba ikakuwa senior Dave amemweza. Huyu mzee atoe mahali senior Dave ako kinajua, eh? Acha hivyo anajifanya kichwa ngumu, anajua kila kitu, anafichiria OCS kwa nini? Yes, anaweza kuwa boss wake, lakini hafai kuwa anamfichiria na anajua kawaida tu ni gaidi. Anafichiria gaidi kwa nini? Si aseme tu ukweli, aseme Senior Dave amefichwa hapa, twendeni niwapeleke nikawaonyeshe pahali Senior Dave ako, na hiyo kesi ikuwe rahisi rahisi, cause we cannot treat ugonjwa hatuoni. OCS hapatikani, Senior Dave hapatikani, lakini we hope mahali yako ako safe cause OCS can do anything. Alikuwa anasema ati akishamchukua tu hivi ampeleke ndani atamuua, and we hope hajafanya hivyo cause hiki nakyo ni kigaidi kingine. Unajua kuua kwake si kitu ngumu. OCS kuua mtu ni kama kufumba macho, ni kama hivi unafumba ushamaliza mambo zote. Like seriously?
Senior Dave hapatikani, OCS ndo huyo ameshapotea, hajulikani mahali yako. ONYANJA ndo huyo anafaa kanyagwe ndo aseme. Sasa saa hii kuna watu wanasema ati IPOA Dennis ako na makosa cause aliachilia Senior Dave. Kuna vitu zingine unafaa tu kuangalia tu venye zina happen ndo ujue utaanzia wapi. Sasa alijua the kind of person he is dealing with. Alishajua OCS ni mtu ana aina gani, ni mtu wa anakaa aje, utaanzia aje naye, eh? Huyu ONYANJA anafaa kujua mahali Senior Dave ako, apeleke kina DCI Fred wamtoe, wamuokoe, cause I know OCS ako capable ya kufanya kitu chochote. You guys, you have watched my video and hujakumbuka kusubscribe, hakikisha una subscribe tu hapa tupate kujua kitu kutaendelea aje, sawa sawa. And I love you, I love you and appreciate, and I appreciate you a lot, a lot. Now I appreciate sana because of your love, your support. I don't take your love for granted. Nawapenda sana sana sana. And thank you guys for watching. I love you. Bye bye.